Kama kuna kitu kinawaathiri wachezaji wa Simba ni confidence kubwa ambayo wanaipata, ambayo kuna sehemu inatoka asilimia nyingi kutokana na maneno ya Haji anayoongea kwenye press.
Oh yeah.
Anaweza kuwaaminisha mashabiki wa Simba kwa kuvuka kiwango cha kawaida kuelekea kwenye game ya Yanga.
Oh yeah.
Sasa inakuwa sometimes ni kinyongo cha kiushindani ambao wachezaji wa Yanga wanakiweka, na ni ushahidi baada ya jana game, baada ya juzi game kuisha, Adeyum Saleh alichukua dustbin akasogelea mashabiki wa Simba, akawa anaokota makopo anaweka kwenye dustbin, na wale mashabiki wanakuwa wanamrushia.
Yeah. Oh yeah. Aha. Kwa sababu aliita do
Tafsiri ni nini? Kwamba Manara si aliandika tutafunga wana wa kuokota hawa, walizungumza hawa wa kuokota.
alizungumza, sio kuandika. Wakokota. Ehe.
Sasa Adeyum anamwambia sisi wa kuokota tumeokota kweli, sisi wa kuokota, lakini uwanjani tumekufunga timu ambayo wewe unaamini ni bora.
Ehe. Ebo. Ebo.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Yes, ni kweli Yanga walikuwa wana respect, na hii haikuanzia game ya juzi tu.
Yeah.
Ukirudi siku ambayo Simba wanafungwa na Morrison, yani Simba wanakuwa kwenye game lakini Yanga wanakuwa wapo kwenye tactical ya hali ya juu, wana hold position, nidhamu ya hali ya juu.
Oh yeah.
Simba wanapata madhara, wanafungwa goli moja, wanasema watajiuliza game inayofuata. Wakatangulia goli mbili, Deo Kanda na penalty ya Meddie Kagere, unakumbuka?
Oh yeah. Oh yeah, sure, sure, sure.
Lakini Yanga wanarudi, Mapinduzi Balama anawarudisha mchezoni. They don't give up. Wanaambiana kwenye dressing room kabisa, bwana Simba unamuona yuko vizuri, tukiingia tukacheza kama anavyotaka tutafungwa.
True, true.
Kwa nini tusitumie weakness zao sisi kucheza, na badala yake sisi kama sisi tujiorganize, tuzidi kuficha mapungufu tulionayo kiuwanjani, tukammalize Simba.
Sure.
So baadaye Banka anapiga goli la pili, sare ya bao 2. Simba tena wanatoka wanasema mechi ijayo tutawauliza sare hii walipataje?
Ah ah.
Wao ndio wanachomoa kupitia Onyango.
Ebo.
Cedric Kaze alikuja na game ambayo ina discipline the same kama hii.
Oh yeah.
Sasa Nabi amekuja na ameingia na discipline kubwa dhidi ya Simba.
Mm.
Alijua yani Yanga wame hold position si kitu kirahisi kwa wachezaji kufanya.
Oh yeah.
Ile goli wamepata as a bonus dakika 11. Kwa nini nasema bonus?
Mhm.
Kwa sababu game plan yao ilikuwa kujilinda sana.
Oh yeah.
Si ndio? Goli lile linavyopatikana as a bonus mapema ile, kwa timu nyingine ya kawaida au wachezaji wengine wa kawaida wangeweza kutoka kwenye game plan walionayo kwamba kumbe tumefunga.
Mhm.
Hebu tu press zaidi tupate la pili, tupate la tatu, mtani asitoke.
Atwenzetu tu. Oh yeah.
Hebu twendeni wote. Lakini uliwaona goli wamelipata, hawana mpira, wana nidhamu, wanarudi kwenye space, wanaziba channels mpaka Chama anaonekana hawezi tena kupitisha penetration, anafanya mabadiliko. Erasto Nyoni harudi kabisa second half kwa sababu mechi imekuwa speed, anatolewa Tadeo, viungo watatu wote walioanza Simba wanatoka, sehemu ya mapishi haipo. Sasa ni ujumbe ambao Manara anapewa na Yanga kwamba ikifika game ya dabi, takwimu za mbora nani kafanya nini haipo.
Oh yeah.
Kama eneo la wazao ambao wamegusiwa wengi, watano wa Simba walikuwa wachezaji wa kigeni, wa nyumbani.
Oh yeah. Oh yeah.
The rest 11 walikuwa wa kigeni.
Wakigeni.
Vice versa kwa Yanga, watano walikuwa, ukijumlisha na wale wa bench nasemea.
Oh yeah. Yeah.
Wale watano wa Yanga walicheza walikuwa wa kigeni.
Oh yeah.
The rest walikuwa wazawa. Tafsiri kwamba wale wazawa walikuwa wanafahamu maneno ambayo baadaye angeweza kuja na kuvaa ule uhusika wa dabi, kucheza kwa nguvu vile.
Oh yeah.
So Manara amepata funzo, aidha atake asitake, amelipokea heshima ya dabi.
Sasa kwa kauli hii unafikiri amepata funzo kwamba ataacha kazi?
Yaani funzo sio lazima aseme. Kazi amesema tarehe 25 wana game ya finali ya Azam Sports Federation Cup.
Mm. Mm.
Na kama ikitokea wachezaji anaamini hawajitumi kwenye game ya dabi, hawajui uzito wa dabi na hawajui uzito wa jezi ya Simba, kama watafungwa tena na Yanga tarehe 25, Yanga akawa bingwa wa Azam Sports, yeye ataacha kazi, haoni tena haja kuendelea kwa
Eh. Oh yeah. Mhm. Mhm.